Yo, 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 what's up mambo vipi my people? Eh bana, this is your boy Martin Tesh ama ukipenda Tesh True Boy, na hii hapa ni your number one entertainment chamber in East and Central Africa I say. Lakini kama kawaida tunakuletea msanii hatari, superstar. Sio hata nisemeje. Hapa namzungumzia sio mwingine ila ni Arrowbwoy, hit maker hatari sana I say. Vipi bro?
Kabisa bro, uko poa?
Niko sawa kabisa I say.
Yeah.
Siku nyingi nimekutafuta sana bro, patikani.
Ah, mi niko mzee.
Hatari sana, luku safi by the way.
Ah, shukran, shukran bro, shukran. Yeah.
Nimezungumza sana na wasanii wengi sana hapa Kenya ninapofanyanga ma interview zangu, kwa sababu mimi naamini Mwenyezi Mungu ametusaidia sana, interview zetu zinafika mbali. Kwa hiyo wasanii wanasema kwamba Arrowbwoy aisee hapatikani, ana ustaa, anatufanya fanya sana. Ni kweli?
Ah, wapi, wapi. Si umenipata leo ndio mimi hapa tunaongea. So kama kawaida yani kama Mungu amepanga tukutane tutakutana. Na kama binadamu ukikutana mwenzako yani msikize.
Hatari,
Unajua unaweza kuwa na kitu ya maana sana ama unaweza kuwa unafikisha ujumbe watu wenye mi labda mi binafsi singeweza fikisha.
hatari sana.
So dharau si tunawekanga kando kama kawaida.
Kweli sana, kweli sana. Aisee. Arrowbwoy, umekuwa ukitengeneza mahiti hit after hit, hit after hit. Imekuwa siri ni nini? Kwa sababu tunajua wasanii wanateseka sana kutoa hit song bro, lakini wewe ni tofauti sana.
Siri enda Sumbawanga yani. Anyway, so siri ni Mwenyezi Mungu tu na pia kutia bidii unajua, na kukuwa na ile discipline, uamuke, ujue hii ni kazi, uzingatie yani kitu yoyote yani unafanya ujue hii ni kazi. Discipline kwa kila kitu unafanya yani. So Mungu, discipline na kutia bidii, hakuna siri yani. Naam.
Nyimbo gani ambayo ulifanya ukafeel kwamba hii imekuwa hit kubwa sana ambayo ilikutoa yani mpaka ikakufanya wewe Arrowbwoy ule tunakujua sasa hivi?
Okay, nyimbo watu wengi wananijua naye ni Digidigi. Digidigi imefika sehemu zingine hata zenye mimi mwenyewe sijafika. So Digidigi watu wameifagilia sana, na pia naweza sema kila mi ngoma inakuja na baraka yake. So kuna ngoma zingine zimefika kwenye Digidigi haijafika. So yeah, kila ngoma yani kwangu naidhamini ile vinoma sana ya.
Hatari sana, hatari sana. Msanii ambaye unatamani kufanya naye collaboration Tanzania ikitokea?
Tanzania wanafanya poa yani. Of course Tanzania wako so talented. Msanii yote tu mi bora kuwe na vibe na pia kuwa na make sense kibiashara yani mi siwezi bania yani tunafanya tu kazi ya.
Hatari sana, hatari sana. Hivi umewahi kukatia mwanamke akakukataa? Maswali ya wana.
Yeah, you know who happened? It happened.
Arrowbwoy nayemjua mimi, superstar nayemjua mimi akakataa, yani akasema hawezi kutoka na wewe.
Wanasema mwenye unapenda sometimes akupendi ama akufagilii, so kila nyani na starehe yake. So mimi yani mi binadamu kama binadamu wengine, tunaomba tunanyimwa, tunaomba yani na chance tunanyimwa, so yeah, pia mimi nishaikataliwa
Noma sana bro, noma sana. Ise una hatari hatari hatari. Mimi naomba nikuulize kitu kimoja, labda kuna mtoto fulani hivi wa kike uliwahi kuwa unamtaka ulipokuwa hujakuwa star hivi, lakini ulivyohit hivi tu akawa anajirudisha jirudisha, lakini alikukataa. Imewahi kutokea?
Ah, zi haijaitokea. Mi yani sijakuwa mtu kutembea tembea sana, yani kuonaona nilikuwa nimeconcentrate na muziki, na kama ni ule mtu mmoja nilikuwa nimewahi ni huyo huyo tu, so hakuna regrets yani kwa maisha yani hakuna mtu ananifuata ati nishaimkatia akakataa. Kwa sasa niko star.
Kwa hivyo sasa tuko na shemeji au ndo tunaanza kutafuta au
Ah, hatutafuti ila tuko tu poa tu.
shemeji yako?
Hatutafuti, tuko tu poa. Time ikifika watajua.
Noma sana, noma sana. Hizo mimi naomba tumalizie kwa sababu ya muda na maswali ya wana. Mimi naomba nikuulize kitu, alafu nikikuuliza mimi sihitaji explain. Naomba useme ndio au la tukienda, sababu hatuna muda eti.
Sawa.
Hatari sana. Eti wewe unatoka sana na watoto wazuri peke yake.
Ndio.
Eti unaimba kuliko wasanii wote East Africa.
Ndio.
Una date na Gigy Money, msanii wa Tanzania.
Hapana.
Unaishi bed sitter.
Hapana.
Eti una baby mama zaidi ya watano.
Hapana.
Hatari sana ise, huyo amekuwa ni mwanangu sana, naomba nimpe nafasi awaambie wana East Africa kitu cha mwisho tukisonganga mbele. Haya.
Ati jungle love, let me give you jungle love. Yeah, I may say touch me all over.
What's good beautiful people, nafahamika kama Arrowbwoy, na pia kama mzuke imekupanda zaidi niite Daddy yo. East Africa nawapenda sana, Tanzania nawapenda sana. Tunadondosha album yetu ingine after hatua, tunawapatia reflection. Ngoma ya kwanza imedondoka ni Niache Niende featuring Otile Brown. Ingine Surprise ina come through. So subscribe kwa YouTube channel yangu, support pia Rick Media.
Asali manze.
Rick Media kabisa kama kawaida, subscribe kwa channel yake, tuendelee kusapotiana, au sio?
Hatari, hatari. Thanks so much bro man. Hatari, sio amekuwa ni Naibo, lakini nakwamba pia mtazamaji wetu usikose kutufollow katika mtandao wa kijamii. Tunapatikana kama Rick Media kwenye Instagram, kwenye Twitter na kwenye Facebook. Zote tunapatikana kama Rick Media. Tunaua, tunatesa.
Tena najutia, mbona mwanzo mimi nikakuzimia. Nakumbuka mama kiniambia unapuliza gunia.